حداد لنا فيما تأثر وجد له في كل وقت كرامة ورزقا حلالا واسعا وميسرا وهب ولي الخير فيما يزداد ما بعد. Nasaihu diniya. Leo tuingia kwenye tasawuf. Siku ya Jumapili usoma tasawuf. Tuko wapi?
ويكون معهم في نار الله الموقدة.
Kwa moyo wake na kwa ulimi wake, kisha zikampotea. Wadayyaa ma faradha Allahu alayhi min taatihi, akapoteza yale masulia yake ya kumtii Mwenyezi Mungu. Wartakaba ma harama Allah, akayapanda yaloharimisha Mwenyezi Mungu min maasiyatihi. Basi fa amruhu, amri yake mtu kama huyo, basi fi ghayatul khatar, uko kwenye ghaya, upeo wa hatari. Wayakhsha alayhi, kuchelewa kwa mtu huyo, in lam yatadarakahu Allahu, ikiwa Mwenyezi Mungu hakumdirikisha, hakudiriki bitawfiqi litaubati, hakuidiriki tauba. Manake yote ni Mwenyezi Mungu, ile kukuongoza ni yeye. Sasa ikawa wewe hukupata nafasi, yakenda ikenda mpaka taimu ikafika, kabla mamati hii, kabla hajafa, basi an yaltahika bilmunafiqina walkafirina, yule atakutanishwa na makafiri na wanafiki, utakuwa wewe na wao sawa sawa, shilingi kwa ya pili. Wayakunu maahum, na utakuwa na hao makafiri na munafikina, fi nari Allah, katika moto wa Mwenyezi Mungu almuqada, moto ambao kwamba uzimiki, hakuna kumalizika. Allati tattali'u ala al-afida, hukupana mpaka kwenye afida. Innaha alaihim musada, hakika moto huo ni musada, tena umewekwa fi amadi mumaddada, utawekwa kwenye beam za chuma. Basi fathbut ayuha almu'min, ewe mu'min, almutiu ala taati rabbik, ambao kwamba wamtii taa ya Mola wako, wastakthir minha, na ukakithirisha, taka ukithirisha zile taa, wasbir alaiha, udumi uwe na subira na ile taa, wa akhlis lahu fiha, na uwe sinsia na ile taa, waduma ala dhalika hatta talqahu jalla wa ala, udumu na ile taa mpaka utakapopambana na Mola wako. Fayardhika, utapata radhi, wayardha anka, na yeye atakuwa radhi na wewe. Wayahiluka dara karamatihi, atakuvesha ile nyumba ya ukarimu wake unao ni pepo, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, mathalul janna, mfano wa pepo. Mwenyezi Mungu hakusema pepo iko namna kadhaa. You cannot comprehend kitu ambao ukijui. Ni mathalul janna allati uida almuttaqun, mfano wa pepo ambao kwamba imeandaliwa wenye kujikinga na masia, tajri min tahtiha al-anhar, ni mto ambao chini yake huwa kuna mito, Ukuluha daim, chakula chake ni cha siku zote, si season. Haingojee season kwamba lazima upate season, saa zote. Wadhilluha, na kivuli chake hakuna mwisho. Tilka, basi hapo ni uqba alladhina, ndo mwisho wa wale ambao kwamba alladhina taqau, ambao wamcha Mwenyezi Mungu. Wa uqba alkafirina, na mwisho wa makafiri annaru, ni moto. Wanza ayuha almu'min alasi almasiyatik, jivue wewe mu'min ambao kwamba ni asi katika maasi ya Mwenyezi Mungu. Watubu ila rabbika, tubia kwa Mola wako, minha, kwa hayo maasi, min qabli an yanzila bika almaut, kabla hayaja kufikia ile mauti, kwa sababu hujui yatakufika wakati gani. Fatalaka rabbuka, utapambana na Mola wako, danisan khabithan, umejipaka manake yale madhambi yamekuvaa yamekubadilisha kabisa. Fatakuna kama qala Allahu, utakuwa kama alivyosema Mwenyezi Mungu, innahu, hakika yule mtu, man yati rabbahu mujriman, atakayemkufika atakayekumwendea Mola wake na yeye ni mujrim, ni mtu muovu, fa inna lahu jahannam, mtake yeye moto, la yamutu fiha, hakuna kufa wala yahya wala kuhuyika, ni moja kwa moja. Wala taaman, wala usiaminishe, in lam tubadir bitauba, ikiwa hukufanya haraka kwa toba, min isyanika, na madhambi yako. An yunzila Allahu bika iqaban min iqabi, Mwenyezi Mungu aweza kuteremshia mateso juu ya mateso. Fa innal asina, hakika wale walioasi, lirabbihim, walomuasi Mola wao, mutaaridhuna lidhalika, walikiwazukia hilo, fi kulli wakti, huwa likiwazukia kila wakati, huona hakuna chochote, hakuna chochote, unafanya taswifi. Alam tasma, basi usikizi wewe maneno ya Mwenyezi Mungu alivyokuambia, afa amina alladhina makaru sayyiat. Afa amina, hii alifu ni ya istifhamu. Afa amina alladhina, hawaamini watu ambao kwamba makaru sayyiat, wamefanya zitimbi za uovu, kwamba Mwenyezi Mungu an yakhsifa bihimul ardha, Mwenyezi Mungu aweza kujalia pap ikatokea earthquake wakaingia ndani. Na Mwenyezi Mungu hutoa mifano hapa hapa hapa, mara ukasikia earthquake mahali paso papa potea kuonekana, au yatiyahumul adhabu, au ikawilia adhabu min haythu la yash'urun, kwa namna ambayo kwamba hata kufikiria, au yaakhudhahum fi takallubihim, au akaja akawatukua pap wakamalizwa. Fama hum bimujizin, wakawa wao wameajizika. Au yaakhudhahum ala takhawufin, au akaja akawatia kwenye hofu. Mwenyezi Mungu akawatia hofu, ni ajabu. Angalia kipindi cha mwaka miwili iliyopita, ulimwengu hasa ulimwengu ule wenyewe, ulimwengu wa kwanza, walikuja kuingiwa na hofu na kitu kiitwa corona, hata hawakijui kamwe kitu kilivyo. Ikawa ulimwengu mzima umetetema, mahali kama kule Hollywood zikafungwa fungwa vitu vyote, hofu imewangia. Au Mwenyezi Mungu asema au yaakhudhahum ala takawufin, Akaja akawatilia hofu ya kijambo tu, mkawa hamujitambui. Inna rabbakum, hakika mola wenu, la raufun, ni mwenye kusikitikia sana watu, tena rahim, mwenye kurehemu. Allahumma jaalna ya karim, Mungu atujalie ya karim, bitadhkirika, kwa kukumbuka wewe, muntafiina, tutatunufaika, kwa sababu hakuna kitu. Ameanza katika mlango huu, fadhakir fa inna dhikra tanfau lmuminin. Muhimu ni walikitabika wa rasulika mutabiin, na kitabu chako na mtumi wako tuwe tutamfuata. Wa ala taatika mujtamiin, na katika taa tutakusanyana tuweko kwenye taa yako. Watawafana ya rabbana muslimin, Mwenyezi Mungu atufishe ya rabbana muslimin. Wa alhiqna, na utupambanishe bisalihina, wa walidina, na wazazi wetu, wa ahbabina, na zipenzi zetu, birahmatika ya arhamar rahimin. Sasa tuko kwenye mlango mpya, tumetoka kwenye tadhkira, tumetoka kwenye kumkumbuka Mwenyezi Mungu na kukumbuka alai za Mwenyezi Mungu. Sasa tuingia kwenye yule binadamu atakaa mke vipi eh? Na ghafla. Ghafla ndio kitu ambacho kwamba kimeenea sana, watu hata hawaamini kamwe kama kuna Mungu, ile ghafla iliyoko. Mwenyezi Mungu ajalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa ila hadrati nabi Muhammad al-Mustafa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah.